Ndugu zangu na wapenzi watukufu, dua ziko za aina mbalimbali na ndio usalama wetu katika dua hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka aliuacha umma ndani ya senyenge ya dua, wakasalimika na kila aina majanga, shari za mashaitani, shari za wanadamu, shari na shari na shari. Umma leo ulipopuruchuka ukaacha hizo, ndio umevamiwa na majanga, kila aina majanga, kila nyumba unaoingia ni matatizo tu, baada ya kuacha hizo dua za aina mbalimbali. Dua zipo na umuhimu wake, zipo na umuhimu wake. Mfano, siku moja jamaa walikuwa Iraq, jamaa akawaona majini live kabisa, anawaona wanafanya shura ya kwenda kumvamia Abdullah bin Zubair Madina, na kweli ikatoka timu pale fasta kwenda kumvamia Abdullah bin Zubair. Sheikh, wana shura zao majini vile vile, lakini mara wakarudi wanaambiana kule hakuingiliki, jamaa yuko katika ngome ya ajabu. Sasa huyu bwana aliona zoezi lile akafunga safari kutoka pale Iraq mpaka Madina kwenda kumuuliza Abdullah bin Zubair ni ngome gani hiyo. Abdullah bin Zubair kwa mukhtasari akaambia, duaan allamani alhabibu sallallahu alaihi wasallam, kuna dua mtume amenifundisha, ndio hiyo. Dua yenyewe amantu billahi wahda wa kafartu biljibti wattaghut wastamsaktu bilurwati luthqa la infisama laha wallahu samiun alim. Dua hii nasoma mara tatu asubuhi, mara tatu jioni. Sasa kuna vitu kama hivyo. Abdullah bin Salam, sahaba mashuhuri huyu, alikuwa padri kubwa la Kiyahudi, akasilimu, lakini kasilimu kweli kweli, si yule geresha geresha kama alivyosilimu yule Abdullah bin Saba. Abdullah bin Saba ni Yahudi huyu, kasilimu, kaonekana kusilimu na alikuwa na ilmu, mwanachuoni mmoja mkubwa. Katika kipindi kidogo akachukua kundi kubwa la maswahaba wale vijana vijana. Lakini huyu alisilimu kwa uongo, na ndiyo yeye aliuanzisha ushia kupitia kueleza fadhila za Sayyidina Ali za uongo uongo nyingi nyingi tu akaeleza, akachukua kundi moja kubwa. Huyu Abdallah bin Saba ndio aliuanzisha ushia, na hii ilikuwa propaganda ya Mayahudi. Vipi tu maanake kuna adui wa nje, lakini adui wa ndani vipi? Lakini huyu Abdallah bin Salam alisilimu kisawasawa, hakuwa geresha geresha. Aliposilimu huyu, Mayahudi kama taratibu zao mpaka sasa hivi inaendelea hiyo, wakasema huyu katuacha sisi, lakini tutahakikisha huku tumemkosa na katika Uislamu asibakie vile vile kwa njia moja au nyingine. Basi wale, unajua katika wachawi duniani, Mayahudi wachawi shekhe, hakuna anaoweza kwa uchawi, au mafrimason na wengine wote ndio hao hao. Sasa vile vingunge vya Kiyahudi vikapiga kambi kwa ajili ya kumfanyia mambo huyo nani? Abdallah bin Salam. Na yeye mwenyewe anasema laula haulai lkalimat, mimi si kama sikusoma dua hii, lajaalatni lyahudu himara, hawa Mayahudu kwa uchawi walionifanyia, basi wangenigeuza wakanifanya kuwa punda, punda hasa, ningekuwa punda na sokoni nikaingia na viroba nikabeba. Lakini dua gani? A'udhu biwajhi llahi alazim alladhi laysa lahu shay'un a'zama minhu wa bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir wa biasma'i llahi alhusna kulliha ma a'lam minha wa ma lam a'lam min sharri ma khalaqa wa dharaa wa baraa. Hiyo ndio dua alikuwa akisoma Abdullah bin Salam, ikamuhifadhi na majanga ya Kiyahudi, Mayahudi. Na dua za aina mbalimbali zipo. Mfano kuna ile dua Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusoma mara nne asubuhi mara nne jioni, Mwenyezi Mungu anamuhifadhi na majanga makubwa makubwa, maradhi makubwa makubwa, mambo ya stroke hayo, kupooza, unasikia sana uchizi na mengine mengine. Dua ile subhanallah bihamdihi wala hawla wala quwwata illa billah allahumma hdini min indik wa afdi alayya min rizqik wanshur alayya min rahmatik wa anzil alayya min barakatika. Dua hiyo ikisoma asubuhi mara nne na jioni, Mwenyezi Mungu anamhifadhi mja wake nayo majanga kama hayo. Huyu rawi anaeleza, Ibn Sirin alikuwa akieleza hadithi hii, alikuwa mkono wake mmoja umepata mtihani, umepooza. Sasa kijana mmoja akawa anamkodolea macho, wewe unaeleza kwamba hadithi hii habari zake ndio hizo, mwenyewe mbona kikono chako kiko hivyo? Yule bwana akamuona machale akamcheza, akamwambia shekhe, mimi nimekuona una shaka na hii hadithi. Hapana, hadithi iko hivyo hivyo, isipokuwa Siku ambayo mimi nimepata mtihani huu nilisahau kuisoma, ili Mwenyezi Mungu apitishe kadari yake kwangu, mimi nikasahau kuisoma, ndio unaona mkono ukapata mtihani huo. Lakini hadithi iko hivyo hivyo na habari zake ndio hizo hizo. Sasa kwa mukhtasar nimesema hizo dua zote hizo hakuna dua hata moja ya wajibu, dua ya sunna pamoja na umuhimu wake, lakini dua za nini? Za sunna. Unatoka bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah Allahumma inna amantu Allahumma inna a'udhu bika an adilla au udalla au azilla au uzalla au adhlima au udhlam au ajhal au yujhal alayhi ma sha Allah kan wa man lam yasha lam yakun wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Dua kama hizi ukizisoma pale pale unaambiwa uqita wa kufita utanaha anhu shaitan. Wewe umeshahifadhiwa na umeshakingwa na sheitani hakusogelei. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo dua.